Mtazamaji wa Chamber Talkshow, ikiwa leo ni Ramadhani ya kwanza kabisa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, nikwambie tu katika uga, katika anga za kimataifa leo hii tuna mambo mengi. Mimi naitwa Amini Nyaungo, nikukaribishe uweze kujua angalau yale yanayoendelea huko duniani. Moja kwa moja Chamber Talkshow inaanzia huko Iran, ambapo kiongozi mkuu wa taifa hilo la Iran Ayatollah Khamenei amekiri hadharani ya kwamba taifa lake halihusiki kwa lolote kwenye mgogoro unaendelea pale nchini Ukraine. Badala yake amewataja Wamarekani kama waanzilishi wa mgogoro wa Urusi na Ukraine, ambapo lengo ni kutanua umoja wa NATO upande wa mashariki mwa Ulaya. Ameeleza kuwa namna ambavyo Marekani wamefanikiwa kutengeneza pesa nyingi kupitia mauzo ya silaha ambayo yanafanywa na kampuni zao za kuzalisha silaha, jambo ambalo linawafanya waendelee kushabikia mgogoro huo na kupambana kwa kila njia kuhakikisha ya kwamba mgogoro huu haumaliziki kirahisi. Watu wamechoshwa na propaganda za Marekani, wanatoka hadharani na kuzungumza ukweli ambao siku zote umekuwa ni kuandika katika magazeti na vyombo mbalimbali. Kama bado hujajua, hiyo ni moja ya taarifa kutoka kwa kiongozi huyo mkuu wa taifa la Iran Ayatollah Khamenei kwa kukiri hayo. Lakini pia watu 13 wamefariki dunia na mamia kujeruhiwa baada ya tetemeko la ardhi yenye ukubwa wa 6.5 kukumba nchi ya Afghanistan na Pakistan, huku tetemeko ikisikika hadi mji mkuu wa India, New Delhi. Kaskazini magharibi mwa Pakistani, takriban watu 9 waliuawa na 14 kujeruhiwa. Afisa wa serikali amesema kuwa Machi 22, 2023 hospitali katika jimbo la kaskazini la Khyber Pakhtunkhwa ziliwekwa katika hali ya hatari huku usiku kucha. Nchini Afghanistan takribani watu 4 waliuawa na 50 kuweza kujeruhiwa. Afisa wa Wizara ya Afya aliambia shirika la habari la Reuters ya kwamba kitovu cha tetemeko la ardhi kilomita 40 maili 25 kusini mashariki mwa mji wa Afghanistan Jam, karibu na mipaka ya Pakistan na Tajikistan. Utafiti wa jiolojia wa Marekani unasema siku ya jana. Tetemeko hilo lilisikika katika eneo lenye upana wa zaidi ya kilomita 1000 maili 621 na takribani watu milioni 285 nchini Pakistani, India, Uzbekistan, Tajikistan, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Afghanistan na Turkmenistan. Kituo cha Ulaya cha Mediterranean Seismological Center kiliweza kuripoti taarifa hiyo. Lakini rais wa Cuba Miguel Daniel Diaz amesema ya kwamba Marekani wamepotosha chanzo kikuu cha kutokea mgogoro wa Urusi na Ukraine kwa kuwa wana mtandao mkubwa wa vyombo vya habari duniani, wametengeneza mazingira ambayo Urusi inaonekana ukosefu na mwanzilishi wa mgogoro huo. Yeye binafsi anaamini ya kwamba mhusika mkubwa ni mkosoaji wa mgogoro huu ni taifa la Marekani. Ameeleza namna ambavyo taifa hilo linatengeneza migogoro inayopelekea kutokea kwa vita kwa lengo kuu la kufanya biashara ya silaha. Rais Miguel, ambaye pia mpango wa Marekani wa muda mrefu wa kuteka jeshi la NATO kusogeza karibu na mipaka ya Urusi, ambapo Urusi wametoa tahadhari kwa miaka mingi sana. Suala la Ukraini kutumika kama chambo katika kusafisha ajenda ya Ulaya imezungumza sana. Hatimaye rais wa Cuba naye ameweza kupaza sauti yake, ambacho mimi kama Amini Nyaungo kimechonishangaza ni pale ambapo rais huyu ametembelea kwenye madini ambayo ameyaandika hapa kwa muda mrefu kuhusiana na nani wanapata hasara na faida kupitia mgogoro huu wa Marekani. Lakini ofisa mwandamizi wa ikulu ya Marekani anasema ya kwamba Rais Putin amemwalika rais wa China Xi Jinping kwa sababu ameishiwa silaha, hivyo hana budi kuomba silaha ili aendelee na mchakato wake pale nchini Ukraine. Tangu mwaka jana Machi 2022 wanazungumza kauli hii kuhusiana na kuishiwa silaha na kushindwa vita na kuchoma kuona namna gani cha moto na kiona. Lakini nikwambie tu Urusi wanapenda vita kuliko kula. Yaani hao jamaa bwana wanaweza kupigana hadi mwisho wa dunia. Urusi ndio mambo yao hayo.
Baadhi ya madhara makubwa yanayosababishwa na matumizi ya silaha yenye mchanganyiko wa kemikali ya urani ama uranium, ambapo mwandishi wa habari David Swanson alikamilisha uandishi wa makala maalum iliyoeleza madhara makubwa yaliyotokea Iraki baada ya wanajeshi wa Marekani kuweza kutumia silaha zenye kemikali ya madini ya uranium. Sikiliza. Mwaka 2013 wakazi wa mji wa Nasiriyah, Iraq walifanyia shambulizi la wanajeshi wa Marekani kwa kutumia mabomu yenye kemikali za uranium. Madhara ya kutumika kwa mabomu yale yalikuja kuonekana baada ya miaka 13. Ukitazama picha ambazo pia zipo katika ukurasa wangu utaona namna gani ambavyo hawa watoto wapo. Wazazi wengi ambao walibaki katika maeneo hayo wamepata madhara ya kibiolojia kutokana na mionzi ya kemikali hizo kuharibu mifumo yao ya uzazi. Ripoti ya Umoja wa Mataifa mwaka 2007 UN Environment Program Report imesema na kuthibitisha tukio hilo. Wastani wa mabomu tani 2000 yenye kemikali ya uranium yalitumika Marekani katika mashambulizi ya Iraq mwaka 2003. Lakini unaambiwa rais wa Burkina Faso Ibrahim Traore ndio mwenye umri wa miaka 34, ndio mkuu wa nchi mwenye umri mdogo zaidi duniani. Ibrahim Traore anachukua mamlaka katika mapinduzi ya kijeshi mnamo Oktoba 6, 2022. Mimi naitwa Amini Nyaungo. Hii ni update. Hizi ni update za habari za kimataifa kupitia Chamber Talkshow.